Nataka nishukuru Mungu kwa sababu leo imefika. Hii siku ya Kipkorgot tumeongojea kwa muda. Kwanza huyu chairman wenu, chairman wa kanisa hili, huyu muungwana na mtu anaitwa Amir. Amir ako wapi? Huyu Amir na chairman huyu na timu nyingine hapo walinitafuta, wakaniambia nikuje nifanye harambee ya kanisa. Lakini kabla ya hiyo, Chepkonga mwenyewe alikuwa amenialika mbeleni. Lakini wakati Amir alinitafuta wazee, alinitafuta kabisa akalazimisha. So ikabidi niweke tarehe. Na ndio tuko hapa siku ya leo. Na mimi nataka nishukuru sana. Nimeangalia hiyo kanisa chairman. Umesema umetumia milioni 17 mpaka penye iko. Mimi nataka nikwambie mimi ni mjenzi. Na hiyo 17 million mlitumia kwa njia mzuri sana. Unajua kuna mali nyingine tulienda, siwezi sema, tukaonyeshwa mjengo. Alafu kwa kitabu pale imeandikwa 33 million. Na ukiona nasema sasa jameni, hii ni mambo ngumu, lakini chama nipongeze na timu yako na pasta wenu na washirika wa hii kanisa Ngorongoro, si ndio? Alafu hii kwa yenu iko top. Yaani sasa mmefikisha ile kiwango ya town. Sasa nyinyi mko kwa ligi ya town. Na ndio bishop, mimi nilisema na nilikwambia wewe mwenyewe bishop, hii uongozi tuko naye ni ya muda fupi. Na nikasema kando na kujenga makanisa kule Kapseret, nataka tujenge makanisa modern katika Uasin Gishu County, asua kwa barabara zote zinaingia town. Tutakuwa sasa na ile ya Kipkorgot AIC, tutakuwa na ile Annex, tutakuwa na ile ya Kapseret, tutakuwa na ingine Kesses, tutajenga ingine Soi, tutajenga makanisa kama 10, 15 modern churches, kwa sababu hiyo ndio kazi tuko nayo kwa hii dunia. Hii kanisa ikiisha, vile nimeona picha, hata mtu akitoka Nakuru anasema nimefika AIC Kipkorgot na inaonekana, ndio? Na ndio tunataka tujenge hizi makanisa. Unajua nimesikia Barorot na nimesikia Bishop ati kuna watu wanauliza hapo kwa mtandao, mbona tunajenga kanisa? Unajua watu wengine wako na kasoro, na hiyo kasoro ushetani yako karibu hapo. Bila sisi kwenda kanisani, bila sisi kulelewa kanisani kutoka Sunday school, hatungekuwa na hii ujasiri na hii kazi tunafanya ya kujenga makanisa. Ule mama wa Kiprop ameongea hapa. Hawa ndio wamama walitusimamia, walitujenga tukiwa watoto wadogo. Na ndio unaona chairman mnasema ati ana kazi lakini anang'ara, anafanya kazi. Sio hivyo, kuna maneno iko hapo nyuma yake. Nyumba yeyote yenye watoto wanaenda kanisani, wanaanzia Sunday school, wanafuata kanuni ya kanisa, hiyo inakuanga na mambo mengine tofauti. Na ndio tunataka tuambie hao wanasema sijui tunajenga kanisa, sijui unafanya nini. Hiyo lazima tujenge. Tuwe na nyumba mzuri kwako nyumbani, uwe na kanisa mzuri, uwe na barabara mzuri, tumbo ishibe, ndio akili itafanya kazi. Si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaambie hii kanisa tutamaliza. Nimesikia huyu chama ameniambia ati bado anahitaji 33 million. Na mimi nataka nikwambie chama, hiyo 33 million ni ukweli. Na hiyo pesa tutachanga. Tutachanga hiyo pesa. Unajua Bishop, mimi niko na shida kidogo. Unajua mimi niliambukishwa hiyo ugonjwa wa kujenga makanisa na mtu anaitwa William Ruto. Sasa aliniambukisha ugonjwa na yeye akaenda kuwa deputy, sasa amekuwa rais. Sasa mimi nimesema kwa sababu yeye ameenda huko juu sana, mambo yake ni kubwa kubwa. Sasa wacha mimi nifanye hii ndogo ndogo ya hapa nyumbani, nijenge hii. Na ndio unaona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mlisikia si uko na pesa? Mlisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati yo, sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani anatembea nayo? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembea nayo?
So tafadhali, na mimi nataka nikwambie chama, hiyo 33 million ni ukweli. Na hiyo pesa tutachanga. Tutachanga hiyo pesa. Unajua Bishop, mimi niko na shida kidogo. Unajua mimi niliambukishwa hiyo ugonjwa wa kujenga makanisa na mtu anaitwa William Ruto. Sasa aliniambukisha ugonjwa na yeye akaenda kuwa deputy, sasa amekuwa rais. Sasa mimi nimesema kwa sababu yeye ameenda huko juu sana, mambo yake ni kubwa kubwa. Sasa wacha mimi nifanye hii ndogo ndogo ya hapa nyumbani. Nijenge hii. Na ndio unaona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mlisikia sikuwa na pesa? Mlisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati yo, sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani anatembea nayo? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembea nayo? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Riggy G, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hapa leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuje Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema utuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkenya, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto alikuwa mkabila, mkabila angechaguliwa. Mimi nataka niambie hao viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine, hata sasa nasema hapa. Jameni, kama wao hujui namna, tafuta namna ama ulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkenya, huyu ni sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Cheptong, nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata ukiuliza mama wetu. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto alikuwa mkabila, mkabila angechaguliwa. Mimi nataka niambie hao viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine, hata sasa nasema hapa. Jameni, kama wao hujui namna, tafuta namna ama ulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkenya, huyu ni sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, Mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Cheptong. Nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata ukiuliza mama wetu hapa Parto. Na nikaambia hawa hivi vita ndogo ndogo tuache, tushikane. Leo tuko kwa Parto, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Chepkonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia wenye tumeomba hawa kura, tunaanza kuja tena kualilia. Huyu anafanya hii, huyu anafanya ile. Mimi nimesikia MCS wakiongea hapa. Wananitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukue angwana, tukue angwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimame hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni, na by the way, wakati tunaombana kura tunatembeanga wote pamoja. Sisi tunatembeanga pamoja sisi wote tunashikana sisi MCS na kila mtu tunaomba kura kabisa. Halafu tukifika mnaanza kudivide watu ati huyu sijui ni nani, sijui ile ni nini. Na mimi nataka nirudie hapa kwa leo. Mtu asiwahi sema Sudi ni Marakwet. Wacha mimi nikuhakikishie, I am a Marakwet pure. So what? So usiingie kung'ang'ana kusema oh sijui ile sijui Kikonga ni Mkenya, wewe mwingine ni Kipsigis, wewe mwingine ni nani? Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimetahiniwa Uasin Gishu. Nimeomba bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni Marakwet. Ni Marakwet hiyo? Kwa bwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimame hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni, na by the way, wakati tunaombana kura tunatembeanga wote pamoja. Sisi tunatembeanga pamoja sisi wote tunashikana sisi MCS na kila mtu tunaomba kura kabisa. Halafu tukifika mnaanza kudivide watu ati huyu sijui ni nani, sijui ile ni nini. Na mimi nataka nirudie hapa kwa leo. Mtu asiwahi sema Sudi ni Marakwet. Wacha mimi nikuhakikishie, I am a Marakwet pure. So what? So usiingie kung'ang'ana kusema oh sijui ile sijui Kikonga ni Mkenya, wewe mwingine ni Kipsigis, wewe mwingine ni nani? Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimetahiniwa Uasin Gishu. Nimeomba bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni Marakwet. Ni Marakwet hiyo? Watu waache mchezo. So maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka uonge kichwa. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya fitina hii tunaona hapa, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku Sudi anazarubia William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuache kuunganisha wananchi, na tuache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu ukitoka kwa ukabila jioni wamerudi kwa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kingpin kwa Kenya, na akifika hapa nyumbani Kenya wanao. Riweti ndio no. Sijui ngiro no. Hasa kata bana bila ka. Akot mito mwae kole keriot riweti ndio ne. Angia mwa mara mingi ate kotebe chepyosok korok kole ii lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Kotebe chepyosok korok kotomo itar ara kilen ni ko ni ko ni. Komeche ngap itepte chepyoset akilechi mwaiwo imanda lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Mimi nasikia kityo akilolot ilen no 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 ko ni. Moja mwaiwo tutafanya kazi. Hii miaka 8 imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hii Kipkorgot tumalize, tuende kwingine tujenge, tuende kule Kapseret. Leo nimekuwa na harambee zaidi ya 7 Kapseret. Nimetumana. Si ati sikuwa na kazi Kapseret. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni harambee kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So msifikiri ati mimi ni idol ati Kapseret imetosheka, hapana. Kapseret tumejenga makanisa lakini bado tunaendelea kujenga.
Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Arap Leting. Wale jika ya Arap Leting huyo man huwa weke nye ketebi Kapseret.